Serikali imeimarisha mikakati ili kuhakikisha kwamba mitihani inayoendelea ya KCSE hakuna udanganyifu. Hii ni baada ya visa kadhaa vya wizi wa mitihani kuripotiwa katika maeneo tofauti. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema bado kuna watu ambao wana njama za kuiba mitihani hiyo. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Huku mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE ukiingia siku yake ya tatu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amezuru kaunti ya Kisii ambapo watu 11 walikamatwa jana kwa njama ya kuiba mitihani hiyo. Magoha akishikilia kwamba maeneo ya Kisii, Migori na Homa Bay bado yanamulikwa zaidi, hii kwa uwezekano wa kuiba mitihani. Akizungumza alipoongoza shughuli ya kufungua kasha la mtihani Kisii, aidha alitoa onyo kali kwa wazazi ili kuasi tabia ya kuwanunulia wanafunzi mtihani kwa ushirikiano na baadhi ya walimu, akiongeza kwamba kama Wizara ya Elimu madhumuni yao ni kusaidia wanafunzi ili waweze kukuza talanta zao mbalimbali kupitia elimu.
And there are also a few schools that we are monitoring here quietly. I hope that they will be deterred by the very stern warning that I have issued this morning. If they become bold enough to continue to do what they want to do, then the full force of the law will come onto them.
Baada ya shughuli hiyo ya ufunguzi wa kasha, Waziri Magoha aliweza kuzuru shule ya Kisii School na baadaye kuelekea hadi Ramasha ambapo watu 11 waliweza kukamatwa hiyo jana. Vile vile katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang hii leo amezuru eneo la Mwatate kaunti ya Taita Taveta kushuhudia kufunguliwa kwa konteina ya mtihani. Kipsang akizuru shule ya wavulana ya Kenyatta na shule ya wasichana ya Muree eneo bunge la Mwatate kushuhudia usambazaji wa mitihani hiyo. Mtihani huo umeingia siku ya tatu huku changamoto za usafiri na usambazaji wa karatasi za mitihani hiyo zilizoshuhudiwa kwa pakubwa wiki jana wakati wa KCPE zikipungua wiki hii. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.